Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool.
Bunge, tuwe na bunge ambalo linaweza kutimiza wajibu wake wa kuisimamia na kuiwajibisha serikali. Usipokuwa na bunge la aina hiyo, ukawa na bunge la aina ya kina Ndugai, haya mambo yanakuwa yanatokea. Kwa hiyo ni kutengeneza utaratibu ambao bunge litakuwa bunge kweli. Spika Ndugai, haya ambayo yamemng'oa madarakani haya ni maneno ya kawaida kabisa. Hajatukana mtu, hajamtukana rais, hajasema chochote, hajazungumza dhidi ya maslahi ya taifa. Amesema deni hili ni hatari, wote tunajua hili deni ni hatari, lakini ni mlaji mwenzao amediriki kusema kuna mambo yanafanyika si mazuri, na kusema hivyo hadharani. Angesema kimya kimya huko kwenye vikao vyao vya siri, wala kusingekuwa na shida. Dhambi yake ni kwamba amediriki kuzungumza kisichozungumzwa hadharani, ndio yaliyomkuta haya. Sasa hatupaswi sisi kumhurumia kwa sababu ya kauli nilizozisema, alikuwa ni mtu wa hovyo sana, lakini itupe fursa ya kujiuliza, hivi ni bunge la aina gani linalokuwa ambalo spika akizungumza maneno kama haya ambayo pengine ni ya manufaa ya nchi actually anang'olewa madarakani. Asingesema asingeng'olewa madarakani. Amesema ameng'olewa madarakani. Sasa ni bunge la aina gani? Ni mfumo wa aina gani wa utawala ambao unaruhusu, unakataza watu wasiseme mambo hadharani ambayo ni muhimu kwa maisha yetu kama haya? Mnaifahamu? Tutengeneze katiba mpya ambayo itatengeneza bunge imara. Narudia tena, hatujawa na bunge, tumekuwa na kivuli cha bunge tangu 1926. Hicho ndio title ya kitabu changu, by the way. Kitabu changu si kinasema Remaining in the Shadows. Remaining in the Shadows. Bunge liko kivulini. Bunge letu limekuwa kivulini, kwenye kivuli kwenye shadow ya uraisi na governor kabla ya rais kwa miaka 96. Tunahitaji katiba mpya iondoe hicho kivuli, iondoe hiyo shadow, ili bunge letu liwe bunge la wananchi kweli kweli kweli. Na maeneo ya kubadilisha ni mengi sana. Mojawapo kuhakikisha kwamba hakuna tena wabunge wa kuteuliwa na rais. Kila anayekwenda bungeni awe ametokana na kura za wananchi. Mwenye madaraka ya rais ya serikali ni rais, alafu anayepigiwa kura ya kutokuwa na imani ni waziri mkuu. Bunge liweze kumpigia kura ya kutokuwa na imani naye rais kama ilivyo kwa Afrika ya Kusini na mengine mengi of course. Hii habari ya wabunge ubunge kuoanishwa na wanachama wa chama cha siasa, maana yake ukitishwa na mabosi wa chama unaufyata, na hiyo iondoke. Yako mengi.
Kweli.
Kila mbunge aliyemaliza ubunge mwaka 2000 alipewa hicho kiinua mgongo cha 40% ya mishahara yake ya miaka 5. Mbunge pekee ambaye hakupata kiinua mgongo chake anaitwa Tundu Lissu. Mimi sikupata hata senti moja. Kwa hiyo sio matibabu tu, hata ile niliyoifanyia kazi mpaka siku ananivua madaraka ubunge, ambayo sheria inasema nipate, na hiyo sikupata hata senti 10. Kwa hiyo nikirudi Tanzania, tunazungumza namna ya kurudi. Nikirudi tamwandikia barua atakayekuwa katibu wa bunge, nimwambie nimerudi, nipeni hela zangu.
Na nitainakili kwa mama kumwambia mwenda zake alininyima hela zangu za matibabu, wewe utanipa haki zangu? Nitamwandikia, ngoja nirudi. Mambo ni mazuri tu. Spika, naibu spika Tulia Ackson na mbunge mwingine yeyote anaweza akachukua nafasi ya Spika Ndugai. Inabidi wachague. Spika anachaguliwa na wabunge. Kwa hiyo watachagua mbunge, whether ni spika ni naibu spika Tulia Ackson au ni mbunge mwingine yoyote, watachagua. Atakayechaguliwa ni wa CCM kwa sababu hilo ni bunge la CCM. Kitu muhimu ambacho nimekisema, nafikiri ni muhimu tukakizingatia, sio nani hasa anakuwa spika, kwa maana tu moja kwamba kimsingi hawajawahi kutofautiana sana. Tutengeneze utaratibu gani utakaohakikisha kwamba watu wanaokwenda kusimamia bunge na bunge lenyewe linakuwa ni bunge la wawakilishi wa wananchi badala ya kuwa bunge wezeshi la mpangaji wa ikulu ya Magogoni. Na nimesema hiyo inahitaji katiba mpya. Kwa tuzungumze, tujipange kupigania katiba mpya. Nimalize hilo la kwa namna hiyo. Hili spika analipwa kiasi gani? Sijui kwa kweli. Sijui mshahara wa sasa hivi wa spika ni kiasi gani, kwa sababu mimi mwenyewe nimeondoka bungeni sasa ni miaka mingapi tangu Juni, basically tangu Septemba 2017, huu utakuwa ni mwaka wa 5. Kwa hiyo labda kuna nyongeza nyongeza hapa zimeongezeka, sijui kwa kweli, sina hesabu. Isipokuwa najua kwa sheria hii ambayo nimewasemea, Spika Ndugai wiki hii au siku yoyote atakayopewa malipo yake atakuwa ni milionea, sio milionea wa milioni 10, ni milionea wa milioni mengi kweli. A, analipwa nusu mshahara ya mishahara yote aliyoipata tangu mwaka 2015 alipochaguliwa kuwa spika. B, anapewa winding up allowance ambayo ni sawa na mishahara yake ya sasa kwa miaka 2 kwa mpigo. C, kila mwezi kuanzia sasa atakuwa analipwa pensheni ya 80% ya mshahara wa yeyote atakayekuwa mrithi wake. D, anapewa gari mpya. E, atapewa lita 70 za mafuta kila wiki mpaka atakapokufa. F, atapewa gharama za service ya gari ambazo ni 40% ya hizo lita 70 kwa wiki, na dereva na gari mpya na pasipoti ya kibalozi and so on and so forth. Kwa hiyo anaondoka wiki hii akiwa tajiri vibaya sana. Kwa hiyo nimesema yote haya tumepata fursa ya kuyajua kwa sababu ya hiki ambacho kimetokea. Kwa hiyo kuna manufaa yake, tumepata kujua jinsi ambavyo tunaliwa.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcony zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.